Kuolewa tunasema ni kumwacha baba na mama alafu kuambatana na mume wake. Ninamaanisha ya kwamba leo Neema anawaaga rasmi wazazi wake ili akayaanze maisha yake. Na hili nataka niongee kabisa, akina Mwaigaga leo mnamuondoa Neema hapa, na sitaki akienda kuolewa awe mtu wa kuzurura zurura hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishaolewa Neema, hutakiwi tena kuzurura zurura nyumbani mpaka wakuhitaji.
Amen.
Lakini jambo lingine, kina Mwaigaga, Neema akionekana na zurura hapa, mfukuzeni.
Amen.
Maana huyu ni mtoto ndiyo, lakini sasa ni mke wa mtu. Kwa hiyo akija lazima aulizwe. Aisee, unatakiwa kumpikia mme wako, unatakiwa kufanya kazi za nyumbani. Inakuweje asubuhi asubuhi umekuja hapa? Fukuza, maana huyu ni mke wa mtu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Lakini jambo la pili, ikiwa mtu unataka kuolewa, utambue ya kwamba kuolewa ni kutii, na kama huwezi kutii, basi airisha kuolewa.
Amen. Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Biblia inasema mwanamke atatawaliwa na mwanaume. Maana yake ukubali kwenda kuwa chini ya mme wako, kumsikiliza mme wako. Anataka nini? Anahitaji maji gani? Anahitaji kula saa ngapi? Hata kama wewe unapenda kula saa 8, mme wako akisema ninahitaji kula saa 6, unatakiwa kutii.
Amina.
Kama huwezi kutii, airisha kuolewa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mwanamke yoyote anatamani kuolewa, binti yoyote anayetamani kuolewa lazima akubali kutii.
Amen.
Unapoenda kuolewa, manake kuna taratibu ambazo unaziacha kwenye familia yenu. Unakokwenda unakuta kuna taratibu zingine. Kwa hiyo ili uziishi zile taratibu ni lazima utii. Kwani nakuhusia Neema siku ya leo, hakikisha kwamba unakubali kutii.
Amen. Amen.
Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu wanawake hawataki kutii. Wanawake wanataka haki sawa. Wanawake wanasema 50 kwa 50. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nyumba. Hata kama serikali inasema kwamba huyo mme wako ni 50 kwa 50, lakini Mungu anasema huyo ni kichwa chako, kichwa cha nyumba.
Amen.
Kwa hiyo sio 50 kwa 50, na Mungu huwa habadiliki wala maandiko hayabadiliki. Unatakiwa kumtii mume. Mwanamke uliyeko hapa, tii mume wako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Niliwahi kuzungumza kanisani nikasema, ukikuta wewe unakasirika mpaka mme wako anakupigia magoti, anakuomba msamaha, kaombe rehema kwa Mungu.
Amen. Amina. Sema Baba tupone.
Haleluya. Wako wanawake akikosewa na mwanaume anataka mwanaume amwambie mama fulani samahani, anasema shosti amenipigia na magoti.
Huyo mbinguni aingie. Pepo.
Kama upo hapa, kaombe rehema kwa Mungu. Mwanaume si wa kumpigisha magoti. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mwanaume ni utukufu kwa Kristo.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Unataka kuolewa, jifunze kutii.
Amen.
Unataka kuolewa, jifunze kujituma.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwema ni yule ambaye anakuwa wa mwisho, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka.
Amen.
Tunao wanawake ambao akimpikia chakula mume wake akaweka mezani, yeye ni kwenda kukoroma.
Sema hapo.
Haleluya, haleluya. Saa nyingine hata maji ya kunawa hajaweka, maji ya kunywa hajaweka, liko chumbani linakoroma. Kama uko hapa, upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema mwanamke awe wa kwanza wa mwisho Kuamka.
Amina, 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 amina. Amen. Amina kubwa sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema, hakikisha unakuwa wa mwisho kulala na unakuwa wa kwanza kuamka. Umpashie, ufute viatu, umweke vizuri, hata unapotembea ukiwaonesha watu kwamba yule Oswald ndio mme wangu, watu wanasema bomba, unajua kutunza, na mwanaume atakupenda na mwanaume atakuthamini kwa sababu ni mwanamke unayejituma.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Safi. Amen. Amina.
Sema ukitaka kuolewa
Ukitaka kuolewa
na ukitaka kuwa na amani
na ukitaka kuwa na amani kwenye ndoa,
kwenye ndoa, kwenye ndoa, punguza usingizi.
punguza usingizi.
Halo, halo, hebu tikisa jirani yako mwambie, je, unalalaga saa ngapi wewe?
Amen. Amen. Je, unalala saa ngapi wewe? Amen.
Tunao wanawake wa ajabu, alafu haki sawa. Tuna wanawake wanaokoroma. Mwanaume anakuja anajitafutia maji ya kunawa, maji ya kunywa, anajitafutia. Unamwambia, anasema mimi nimechoka. Sina nikwambia wewe hufai kukaa kwenye ndoa.
Amen. Aondoke kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukitaka kuolewa, jifunze kauli.
Amina.
Unajua kuna watu ambao wamepoteza waume zao na wanasema kwamba mke ndoa ya pili analimbwata. Sio limbwata, limbwata ni ulimi.
Amen. Amina.
Yaani limbwata ni ulimi. Wewe hujawahi kumwambia mume wako karibu, hujawahi kumwambia mume wako pole kwa kazi, lakini anakwenda kwa mke wa pili anamwambia pole kwa kazi, karibu ukae, anamvua soksi, anamwambia bebu umechoka. Nakwambia sio limbwata, limbwata ni kinywa chako, limbwata ni ulimi wako, limbwata ni maneno yako, limbwata ni kauli zako, limbwata ni vile unavyosema. Hiyo ndio limbwata. Jifunze kauli mama, kauli.
Amina. Amen.
Kuna wanawake ambao wanaume wakiwauzi, unanuna wiki mbili, unategemea mume wako akae nyumbani. Ndio maana mume wako akiondoka anarudi saa 6. Mbona anarudi saa 6?
Amen.
Maana wewe ni Radio Maria.
Amen. Safi.
Halo mwanangu, sihitaji uende kuwa Radio Maria.
Yeah.
Radio Maria tangia imefunguliwa haijawahi kuzima. Mtoto wa watu amechoka, akigeuka hivi unaongea, akienda hivi unaongea. Ndio maana akitoka asubuhi hatamani kurudi mapema. Sikiza nikwambie, mwana wa Mungu, jifunze kauli, jifunze kuongea, jifunze kubembeleza mwenzako.
Amen.
Sikiza mwana wa Mungu, kitu kingine kimevunja ndoa za wengi siku hizi, season.
Amina, amina. Sema baba. Mpaka maharage yanaungulia. Baba.
Yaani mwanaume amerudi, amechoka, amefika saa 3:30, mwanamke anaangalia season mpaka saa 8 usiku. Yupo kuangalia episode, mwenzake kalala kule. Kwa jina la Yesu, tabia za season ni mapepo zife kwa jina la Yesu, zife kwa jina la Yesu. Tunapozungumza hapa tunaponya ndoa ya kila mtu.
Amina.
Unafikiri kuolewa ni mchezo?
Hapana.
Unamwona mume wako anakuja, unawathamini mashosti kuliko mume wako. Mume wako anajiingilia ndani. Sikiza nikwambie, ukimkuta mtu mwenye akili, wenzake wako nje, mume akifika stori zinaishia pale ndani na mume wake.
Amen. Amina. Maana ni wa kwake.
Jamani, kikao kimeisha, tutaongea baadaye. Kichwa amekuja sasa. Wewe mwanangu, kama utawathamini mashosti kuliko Oswald, shauri yako. Abiria, chunga mzigo wako.
Amen. Amina.
Usipochunga watakuchungia.
Wenzako.
Halo, kama unanielewa, mpigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi kidogo.
Amen.
Ameni, ameni. Kwa sababu tumechelewa, niseme niwakaribishe Jumapili. Jumapili pale tutaanza sherehe zetu saa 7 za kuwaunganisha hawa ndugu. Amina. Kwa Jumapili watakuwa ni mtu na mme rasmi. Haleluya. Lakini pia nishukuru tena kwa ajili ya familia hii, Mungu amewakumbuka. Unafikiri kufanya send off ni kitu kidogo? Kama ni kitu kidogo, uliza wangapi wamefanya ubalozi. Kama ni kitu kidogo, uliza wangapi wamefanya kwenye mtaa huu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu.